Baada ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA kuzuia mabasi ya kampuni ya Allys Star kuanza safari za kusafirisha abiria saa 9 alfajiri kutokana na watu kubashiri, uongozi wa kampuni hiyo na baadhi ya abiria wameelezea changamoto wanazozipitia. Katika barua hiyo ya LATRA ambayo imetolewa Juni 20 ya mwaka 2023 yenye kumbukumbu namba AC 198 mkwaju 325 mkwaju 01 mkwaju 51 kutoka LATRA imesema kwamba mamlaka imefanya uchunguzi kubaini kuwa mabasi yanayomilikiwa na kampuni yako yamekuwa yakishindana na mabasi ya kampuni nyingine ili kufika mapema kwenye kituo kinachofuata. Vitendo hivyo vimekuwa na ushabiki mkubwa unaohusisha mashabiki kubashiri. Kupitia vitendo hivyo, waliobashiri basi litakalowahi kupata ushindi kwenye kamari hizo walizocheza. Hii ni kinyume na taratibu.
Kwamba sisi tunalalamikia zaidi LATRA kwa sababu wamechelewa kutupa, wameleta barua usiku ya kutuambia kwamba watakuwa abiria wasisafiri saa 9 badala yake wasafiri saa 12. Kwa hiyo tunaona si sahihi kwa kitendo walichotufanyia, itakuwa tupe taarifa mapema, walete barua mapema ofisini ili tulijue hilo tuweze kuwapanga abiria wetu. Mpaka sasa hivi sababu sisi hatujaziona, kwa sababu wanasema ni swala la spidi, lakini hakuna gari ambayo wametuletea kwamba imezidi spidi, na katika mitandao tunavyoona kwamba wameandika kwamba gari zinafika Mwanza, kuna watu wanabeti. Sasa swala la wananchi kubeti sisi halituhusu, ni wao kama wao. Sisi kama wasafirishaji tunashukuru kwamba abiria wetu wanafika salama kwenye vituo na hakuna malalamiko. Kwa hiyo tunajivunia kwa suala hilo kuweza kulisimamia vizuri na utekelezaji ulio mzuri. Kwa masuala wanaosema anabeti ni serikali kujua au anabeti kwa maana gani au kuna hasara gani, wangewafahamisha wananchi, sio kuigharimu kampuni.
Matatizo yaliyojitokeza kwa upande wangu ni mawili. Moja ni serikali iliyozuia watu kusafiri katika muda huu, sababu wanazotoa si za msingi, hazina maana yoyote. Alafu nashindwa kuelewa wale wanaotuongoza wakafikiri, sijui wanafikiria watu wote akili zetu zimelala, sielewi. Kwa sababu ya kuzuia gari zisiondoke usiku haina maana yoyote wala haina sababu. Mfano mimi nazungumza kutoka Kagera, tunasafiri kutoka mpakani mwa Tanzania mwetu Mtukula, tunakwenda mpakani mwa Sudani usiku kucha, masaa 24 tunasafiri tu, na ni nchi ya vita, nchi ya vurugu, hakuna matatizo yoyote, tunakwenda tunarudi. Lakini Tanzania nchi ya amani, tunazuiwa tusoke saa 9 kwenda kwetu Mwanza. Hai yaingia akilini. Moja. La pili, nilaumu kampuni baada ya kufahamishwa kwamba hatutaondoka, walipaswa kutujulisha mapema. Mimi nimetoka kwangu na familia, nimekuja hapa, ananionyesha nimelala hoteli zaidi ya 60,000 nimetumia, ukiweka na usafiri karibu shilingi 80,000 nimetumia.
Mimi naitwa Deus Masike, mwenyeji wa Dar es Salaam, na nilikata tiketi kwa ajili ya kwenda Mwanza. Changamoto ambayo mimi naiona hapa, kuna vitu ambavyo nafikiri Waafrika tumekuwa tunabaki nyuma sana, yaani nyuma sana, kwa sababu kutoka hapa kusafiri masaa 18, yani tunaona kama ni tija, yani kwamba sisi tumerelax sana. Hii ya kuondoka saa 9 tunawahi kufika Mwanza tukafanya mambo mengine. Magari ya private mbona yanasafiri usiku, usiku kucha yanasafiri? Kwa nini hawa abiria wasiruhusiwe kusafiri? Kwa sababu pia tunachoka kukaa masaa 18 ni sio sawa, kwa sababu Fastjet imeondolewa, wameleta gari hizi ndege za serikali, lakini ndege za serikali hazishikiki, bei ziko juu sana. Kwa hawa watu kwenda Mwanza hapa ni saa 1, lakini watu wanakaa masaa 18. Kwa hiyo LATRA hawajafanya sawa. Wacha watu wafikirie kwa biashara nyingine, wakisafiri kuanzia saa 9 za usiku tunafika saa 3 za usiku kule Mwanza, wala watu wapumzike, wanafanya mambo mengine. Magari sasa hivi yale yako kwenye digital, yani tuangalie namna gani nyingine ya kuweza kuboresha, tuboreshe watu tuende. Zamani tulikuwa tunatumia TV za analog, yani tulikuwa tunafikiria mambo maisha ndivyo. Sasa.